Huu mwili kama tulivyosema function, kwa nini tulipewa mwili na namna hii? Je, huu mwili ulikuwa ni perishable? Ulikuwa una aibu tokea mwanadamu ameumbwa? Je, huu mwili ulikuwa ni unaharibika tokea mwanadamu ameumbwa? Je, huu mwili ulikuwa una udhaifu tokea mwanadamu ameumbwa? Hapana, huu mwili ulipewa mwanadamu kwa sababu ya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kama kibali cha mwanadamu kuweza kuishi hapa duniani, kwa sababu dunia imetengenezwa kwa udongo, ndivyo Mungu naye alivyotaka mwanadamu awe compatible na hii dunia tunapoishi. Ndio maana kuna ule mstari unaosema mavumbini umetoka, mavumbini utafanyaje? Utarudi. Hapa anazungumzia kwa habari ya mwili kwamba we mwili umetoka kwenye mavumbi ili uweze kusurvive kwenye eneo hili hapa, na mavumbini utafanyaje? Utarudi. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu umetengenezwa na material za dunia hii, kwa hiyo ili uweze kuishi na kusurvive hapa duniani, lakini kwa hiyo kuna